Na mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV, tunaendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi, endelea kututazama kwa kusubscribe na kubonyeza alama kengele kwa ajili ya kuzipokea taarifa zote za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV. Lakini niseme shukrani sana kwa wewe ambaye tayari umekwisha kufanya hivyo kwa ajili ya kuendelea kuzipokea taarifa zetu. Mjuze ndugu jamaa na marafiki kwamba kuna pahala unapata taarifa za kimichezo na burudani na zenye uhakika ndani ya Extra Online TV. Sasa taarifa ambayo tunayo kwa sasa hivi ambayo nataka kukujuza wewe mtazamaji na mfuatiliaji wa Extra Online TV ni kwamba kocha mkuu wa Al Ahly ya Misri, raia wa Afrika Kusini, Pitso Mosimane amemfungukia kwa mara ya kwanza aliyekuwa winga wa klabu Wekundu Msimbazi Simba Luis Jose Miquissone kuwa ni mchezaji hatari kutokea Afrika kwa sasa. Ndiyo maana amemsajili kwenye kikosi chake kwa ajili ya kuendeleza mchakato mzuri katika kusakata kabumbu. Luis alijiunga na klabu Wekundu Msimbazi Simba Januari 2020 akitokea UD Songo ya kwao Msumbiji. Mwishoni mwa msimu huu aliachana rasmi na timu hiyo na kisha kujiunga na klabu ya Al Ahly kwa mkataba wa miaka 3 kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo anahitaji kuendelea zaidi. Taarifa kutoka nchini Misri imeeleza kuwa tangu Luis Jose Miquissone ajiunge na klabu hiyo amekuwa gumzo kubwa, jambo ambalo limewafanya waandishi wa nchini humo kumuuliza kocha Mosimane juu ya uwezo wake na kujikuta akimwagia sifa lukuki kwa mchezaji huyo ambaye alitokea katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Miquissone ni mchezaji mzuri sana ambaye amemfahamu tangu akicheza kwao Msumbiji kisha kujiunga na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, hivyo hadi leo naamua kumsajili. Ni wazi nimejiridhisha ukubwa wa uwezo wake na kuona namna atakavyotusaidia katika michuano mbalimbali ambayo tutakwenda kuianza mara baada ya kumalizana na hichi ambacho tunaendelea kukitazamia. Lakini niliwahi kumsajili huko nyuma, lakini nikamtoa kwa mkopo, jambo ambalo baadaye baada ya kumuona klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ilishangaza sana kwa uwezo wake mkubwa, kwani alikuwa ni chachu ya ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo maana sasa ameungana tena na sisi katika klabu hii ya Al Ahly kwa ajili ya kuendeleza pale ambapo anahitaji kuliendeleza zaidi sakata la soka. Lakini kubwa zaidi, mchezaji huyu ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajia kufanya vizuri katika klabu ya Al Ahly kutokana na kile ambacho anacho na kutokana na kile ambacho anajiaminia katika kufanya kile ambacho ni sahihi. Ikitokea nafasi huwa anaitimiza katika wakati sahihi na muda ambao unastahili kukifanya. Hichi ndicho ambacho anacho Luis Jose Miquissone. Ikitokea chance yoyote ile kwa muda wowote huwa anaifanyia kazi kutokana na kile ambacho anakitazamia katika kuonesha katika kiwango chake ambacho ni bora zaidi. Na hichi ndicho ambacho kimenifanya niendelee tena kumtazamia Luis Jose Miquissone mara kwa mara akiwa uwanjani anafanya mazoezi, na natamani michezo ianze rasmi kwa ajili ya kuona kile ambacho atakifanya tukikutana na timu pinzani ambazo tunashindana nazo katika kulisakata kabumbu. Hichi ndicho ambacho ameweza kukizungumza kocha mkuu wa Al Ahly ya Misri, raia wa Afrika Kusini Pitso Mosimane, wakati akiulizwa maswali na baadhi ya waandishi wa huko huko Al Ahly kuhusiana na mchezaji huyo ambaye ni Luis Jose Miquissone. Lakini ikumbuke kwamba mchezaji huyu mpaka sasa yupo huko kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho ni bora, lakini katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba tunaye tena pale ambapo msimu utaanza, basi tutarajie kama watakutana kwa ajili ya kimichezo zaidi na sio tena kukaa au kuishi katika kiti kimoja, nikiwa na maana kurejea katika kambi moja, kushirikiana katika mazoezi. Hicho tena hakuna kwa Luis Jose Miquissone, wala hakuna nafasi hiyo katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba kumpata tena mchezaji huyo. Lakini kwa sasa tumtazamie tu Luis Jose Miquissone akiwa Al Ahly, ni kipi atakifanya kama ambavyo alikuwa akikifanya katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini Mosimane ameweza kusema kwamba aliwahi kumtazamia mchezaji huyu mara kwa mara tangu akiwa kule kwao na alivyokuja katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba, lakini ameweza kututubulia siri nyingine kwamba alishawahi kumchukua na kumuuza kwa njia ya mkopo tena, na ndicho ambacho amekwisha kukifanya, na Kwa mtazamo huu inaonyesha ni jinsi gani Mosimane alikuwa akimtazamia kweli Luis Jose Miquissone mara kwa mara mpaka kumchukua na takriban fedha ambazo zinatajwa ni bilioni 2 na pointi huko ambazo zimetolewa katika klabu Wekundu wa Msimbazi Simba ili kuweza kumchukua mchezaji huyo ambaye alikuwa kinara katika klabu hiyo na kuweza kufanya vizuri katika kuonesha kile ambacho ni bora zaidi. Luis Jose Miquissone ana mengi ya kuyafanya katika timu ya Al Ahly ili kuonesha kiwango chake ambacho ni bora na kitaweza kufanya timu hiyo kuendelea kumwamini na kuweza kumtazamia tena kwa upana zaidi mara baada ya kuwa rasmi katika klabu hiyo ya Al Ahly, tofauti na alivyokuwa na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo walio wengi wanatamani kuona Luis Jose Miquissone kipi atakifanya katika klabu hiyo mara baada ya kutoka rasmi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mosimane ana mengi ya kujivunia kuhusiana na mchezaji huyo, na kama ambavyo amekwisha kusema kwamba Miquissone ni miongoni mwa wachezaji wazuri na anatamani mchezaji huyo afanye vizuri zaidi katika michuano ambayo watakwenda kuianza, na anamtazamia kwa jicho lingine ambalo ni bora zaidi. Na huku pia baadhi ya waandishi na wakiwa wameshaweka neno kwa mchezaji huyo. Kwa hiyo Luis Jose Miquissone ana nafasi kubwa sana katika kucheza kikosi cha kwanza katika klabu hiyo kutokana na uwezo wake ambao anao na anauonesha katika kufanya mazoezi, na ndivyo ambavyo wanamtazamia zaidi mchezaji huyo kuwaletea matokeo ambayo ni chanya na yatakuwa bora zaidi. Sasa ambacho nilikuwa nakujuza ni hicho hapo kuhusiana na mwendelezo wa Luis Jose Miquissone katika klabu ya Al Ahly, na nikujuze kwamba kocha wao huyo ambaye anawatrain katika masuala mazima yote ya kimichezo pamoja na burudani ameweza kusema kwamba Miquissone ni mchezaji mzuri sana ambaye nimemfahamu tangu akicheza kwao Msumbiji, kisha kujiunga na klabu ya Wekundu Msimbazi Simba na kuwafanya klabu hiyo kung'ara zaidi. Hivyo hadi leo naamua kumsajili. Ni wazi nimejiridhisha ukubwa wa uwezo wake na kuona namna atakavyotusaidia katika michezo mbalimbali ambayo tutakuwa tukiicheza. Niliwahi kumsajili huko nyuma lakini nikamtoa kwa mkopo, jambo ambalo baadaye baada ya kumuona katika klabu ya Wekundu Msimbazi Simba alinishangaza sana kwa uwezo wake mkubwa, kwani alikuwa ni chachu ya ubora wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na hivyo ndio maana nikaamua tena kumrejea kwa mara nyingine kwa ajili ya kumpata.